And what's your advice on people who have a job, but they also want to do a business? In that there are people who quit a job to start a business. There are people who start a business and then look for a job and then shut down the business. And there are people who, during the employment, they also start a business or two. What's your opinion? Also based on your own experience, but also what you've seen other people do. What's the best place to start?
I usually give the example kwamba anayefungua duka, sawa, si ni employment yake? It's exactly that. Kama yani amefungua duka, akakaa pale, akauza mpaka ikakua supermarket, ikakuwa chain. That is one form of a business versus mtu mwingine akiwa employed na ana duka pembeni. So again, every business is a growth, no matter the size and what it is. Ukishaipatia ile dedication, whether uko employed na uko na side gig, ama uko na side gig na ndio your main, I mean your side gig is your main gig. Kama muuza duka ambaye atafungua, atakaa pale auze mpaka ikue, ama uko ya mwisho hiyo yenye unaanzia duka na ukaenda kwa employment, ukachana na duka, basi hiyo tayari is on the other side, yani tayari umeshakubali huku yaishe na ndo ukaamua uende upande wa kuajiriwa pale. Probably you're more comfortable, you're more assured, you're more guaranteed, you're in a place in your life that that's what you need. So again, dedicate energy, thought, time, put systems. Any model works. Any model works. Sasa ni wewe na uoga wako. Mimi nilipotoka chuo niliamini kwamba sitapata kazi ambayo itanifanya nikuwe fulfilled. So nikaenda kwa upande wa biashara.
Biashara.
Na sooner than later biashara ikanishinda. Nikaingia kwa upande wa kuajiriwa. Nikapiga kuajiriwa, nikatoka kwa kuajiriwa, nikarudi tena kwa biashara. Nikakuwa hybrid, nimeajiriwa lakini na vitu vyangu vinaendelea on the side.
Biashara pia.
Na eventually that experience ndio imeniwezesha kutoka kuajiriwa na kujiajiri mimi mwenyewe. So nimejiajiri mimi mwenyewe, lakini zile biashara tulizozianzisha when in employment are still going on and they're still doing well.
So the formula is dedication.
Dedication.
If you don't dedicate the time, don't expect anything.
Kwa kweli, yeah. Kwa kitu chochote. You don't dedicate time, your energy, and you'll not also elicit dedication.
Well, elicit dedication, what does that mean?
Yani kwa mfano, mimi nina biashara ambayo si, I don't show up ever. How will the person who is supposed to be doing that business for me be motivated?